Na wajasiriamali wadogo walio kwenye vikundi vya kujikwamua na umaskini VICOBA chini ya taasisi ya PFT wametakiwa kuzingatia elimu ya ujasiriamali waliopewa ili kukubali changamoto za ubunifu wa biashara kufuatia ushindani uliopo kwa sasa. Mwenyekiti wa bodi ya PFT Abbas Mtemvu amefahamisha hayo wakati alipokutana baadhi ya viongozi wa vikundi vya VICOBA vinavyosimamiwa na PTF kwa lengo la kupeana mikakati ya kujikwamua na umaskini pamoja na kutoa elimu juu ya kuimarisha vikundi hivyo ambavyo vinakabiliwa na changamoto ya kupata mitaji ya kuanzisha biashara.
Kwa sababu Mtemvu si mbunge, kwa hiyo nimekutana nao kuhakikishia kwamba PFT haiwezi kufa, itaendelea. Lakini la pili, tulikuwa na maombi yetu ya NSSF ya siku nyingi sana, tuliomba na tulipitishwa na ilikuwa kwenye malipo. Sasa hao wananchi nao wakawa ndani ya nafsi yao wanafikiria zile pesa Mtemvu amezipata, amezitumia, wao kupata. Ndio maana pia mmeona tumeunda kamati hapa ambayo itakwenda kwa mkurugenzi mkuu wa NSSF kufuatilia hizo hela, na wana vikundi nimewahakikishia zile hela hazijachukuliwa, bado ziko kule, kwa hiyo watapata majibu kule.
198 ambao wameshiriki katika mkutano. Lengo kubwa la mkutano huu ulikuwa ni kukutana na viongozi wa vikundi kwa ajili ya kufanya tathmini na kuweka mikakati ya utekelezaji kwa shughuli za PFT katika kipindi cha miezi michache ijayo. Na tumeangalia mambo mengi. Moja, tumeangalia changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea kupatikana kwenye vikundi na tumezipatia majawabu.
Wajumbe 10 akiwemo mtangazaji wa kituo cha Channel 10 na Radio Magic FM Saidi Kilumanga, ambapo moja ya majukumu yake ni kufuatilia taratibu za kupata mikopo kwenye taasisi mbalimbali ikiwemo shirika la hifadhi ya jamii NSSF.